Karibu mtaalamu wa nima kwa masyitwa nitawa Philip Kamuya, niumite Wote Nziu Ward katika Makueni Sub County, Makueni County, na kila ndini vaa katika nursery ino, na ni katika nursery ino nikenda withie ula wa maundu ula wambundiisye nakwa niendee na umeka ni kana matetheesye aimi ala angi me katika kisio. Kwoou kwia nundu wambundiisye kwenda kwakwa nao ni wenda ukavundisya andu angi namo maendee na ujuzi ula wanengie. Vaa tudilia na miti, na miti ila tudilia nayo twekia katika nursery na according to undu wambundiisye nitwendaa tuka graft kwianana na demand ya miti undu ikwendeka. Twa graft miti ino ni yisiawa na aimi, na ithisiwa na aimi tuitonya unenga aimi ite certified. Ni certified ni KEPHIS na Horticultural Crop Development moka ma certify. Kwa miti ila yitu tutesaa vaa, tutesaa miti certified. Na mundu aiwa muti vaa pethaa ve guarantee kana mundu ucio nuthi kwika nesa. Indi yu na katika nursery ino twiikia miti vaa twithaa tumitie mundani, tukaumia mbeu mundani, munda twisi, na ii mbeu twamina kumia tuimikia yu yona undu yu vaa according to undu wambundisye undu ipua. Na wambundisye kana ngii yoka yeka ati ya twamina kupanda ngii isu ya mikua ivinda ina. Kwa ivinda ila ambundisye no yiendee, na andu ala mokaa katika nursery ino ni mavundiasya kiu, na nimaendaa namo makathi uvundisya andu angi. Kwoou kyakwa ni uende ukavundisya andu angi ni kana mese kuvikia vala tuvikite. Na nursery ino yu so far yu ya ni ya cooperative. Na kila tutesaa vaa, tutesaa kikathi andu ma Kilifi Tana River imesia, ma Kitui makesia, Elgeyo Marakwet makesia miti vaa. Na ula wamina kuwa miti vaa ni ta pioneer aendaa utavya ula ungi kana nursery pala mundu utonya kuwa miti miseo ni nursery ino ya Makueni Fruit Value Chain. Na twiacha mbika ni miti isu twamina ikati tutesaa vakuvi yonthe ikathela. Yu ukasisya paya wona ve miti mingi, na miti isu ivaya yetelete graftiwe ni kanethi. Na ala matenda miti grafted no mokaa makauwea. Itwa graft twaumia vaa twetelete tuvandaa tutumia muthanga wa forest soil. Na muthanga ucio wa forest soil now'o twisiaa kwikia katika packaging. Twekia muti ucio wisiaa kwiana ukavikia ukamina miaka 2 muti o ucio twa graftiie o wianiwe. Ikuu ni asya andu aingi mo nimethiiwe me certified na kivuio kii na kye establish kana ni kivuio kiraniwe na nzia ila yailite.
Mkulima, asante sana Bwana Philip Kamuya.
Asante.
Nashukuru kwa hicho kipindi umetukaribisha hapa na ile kazi umefanya mkiwa cooperative. Nashukuru sana, hata mahali sifa zenu zimefika, mahali mmeuza hiyo miche tunapata hizo sifa. Asante sana. Majina yangu ni Charles Ndung'u, mwalimu wa kilimo Makueni, na hapa tuko Wote Nziu Ward katika nursery ya miche ya maembe katika usimamizi wa Makueni Fruit Value Chain Cooperative Society, ambao ndio wanazalisha hii miche, na wakizalisha wanauzia wakulima hapa kwetu Makueni, na pia wanauzia wakulima kutoka Kitui, kutoka Tana River, kutoka Taita Taveta na Kajiado. Hizi ni zile kaunti zimetuzunguka mpaka Machakos. Hapa tunazalisha miche zaidi ya 200,000 katika msimu. Kwa kila mwaka tunaachilia kwa wakulima miche 300,000 ambao inaenda kwa soko, na pia tuna jitihada za kupanua hii nursery iweze kushughulikia watu wengi hata zaidi. Katika kilimo hiki cha kuzalisha miche, tuna mambo matatu ambao tungetaka kuzungumzia siku ya leo. Moja ikiwa ni mahali ambapo panafaa kwa nursery, hiyo tunaita nursery siting. Ya pili ni ile kujumlisha ule mchanga ama ile mchanga utatumia ili uweze kutoa miche ambayo inafaa, tunaita soil mixing ama soil preparation. Na ya tatu ni ile ya kushikanisha, utatoa wapi mbegu, utatoa wapi zile zitatoka ziitwe rootstocks, ile ambao unapachika baadaye Ukitafuta science kutoka mahali utatoa na pahali ambapo pameandikishwa pakiwa panafaa. Jambo la kwanza na muhimu sana katika maendeleo ya nursery ni lile la kuisite, kuweka mahali ambapo panafaa, locating a nursery, siting a nursery. Hii ni kusema ya kwamba lazima uangalie unaiweka mahali wapi. Maji ni muhimu, barabara ni muhimu, na hata mawasiliano ni muhimu, na pia mahali ambapo soko iko ni muhimu sana. Mambo hayo matatu manne ukiyashikanisha, utakuwa umeweka nasari yako mahali panafaa. Mchanga ambao utatumia utatoka wapi? Ambao una rutuba. Tunatumia mchanga ambao tumetoa kwa forest, kwa msitu. Na ni kusema ya kwamba huo una rutuba ambao itafanya ile mbegu umeweka kwa mchanga itoke haraka. Maji lazima ufululize. Maji lazima yawe mengi, kwa sababu usipoweka maji na ni sehemu ambayo ni kame kama hii ya Makueni, utakausha ile miche na utakuwa na nafasi ya kutoa kitu upeleke sokoni. Mahali pa kuwafikia uko wapi? Barabara ambao unatumia ili ufikie hiyo nasari. Ungetaka wateja wako wataabike ama wakuje kwa urahisi. Hii ni kusema ya kwamba lazima uwe na barabara ambao inaelekea ama inaelekeza wateja wako mpaka pale nasari iko. Na hiyo ni kusema ya kwamba mpaka mawasiliano ya simu, network, ni muhimu sana, kwa sababu utapigiwa simu na kama sehemu yako haina network ya Safaricom, ya Airtel ama yoyote nyingine, utakuta mawasiliano yako na wateja imekatika, hutaweza kuuza bidhaa zako vizuri. Na pia mawasiliano yale mengine ni kama kuadvertise. Vile uliona pale kwa gate ameweka kibao kutoka kwa barabara ya lami ukielekea Machakos, ameweka kibao kizuri cha kusema nasari yake iko wapi. Tulipofika hapa kwa nasari na tulipokuwa tunafika tunaona gate, na hiyo gate iko na mawasiliano kwa mteja ya kwamba umefika mahali nasari iko. Na unapoingia kuna gate, ameweka fence ya kitaalam, fence nzuri. Haya ni mambo ambayo tunapenda yawe yametiliwa maanani katika nasari zetu. Kurudia ni kwamba mawasiliano, barabara, na mchanga utatoa wapi, barabara utafikia aje, maji utatoa wapi, na sehemu ambayo umeiweka nasari yako. Hiyo ni muhimu sana, ili uweze ukiwa kwa nasari kutumia nafasi yako na kutoa ile miche ambayo inafaa. Ile ya pili tulisema na ni muhimu sana ni jinsi ya kuchanganya mchanga wetu ili uweze kutoa media ama mchanga ambao utasaidia kutoa hiyo miche ikiwa na nguvu, kwa sababu nataka kuuza kitu kizuri, kitu ambacho ni quality, kitu ambacho ni seedlings ambao ziko na afya. Ukipeleka kwa market, ukipeleka kwa soko, ziko sawa. Kwa hivyo unaenda msituni, unachukua forest soil, mchanga ambao unatokana na msitu. Uko na humus, uko na organic matter, uko na rutuba ya kutosha. Alafu unaenda mtoni, unachukua mchanga wa mto, sand river, river sand. The river sand unaleta kwa nursery. Alafu ya tatu, uko na mbolea ambayo imetokana na kuku ama mbuzi. Umeleta kwa nursery. Unataka kumix. Unachukua debe moja ya manyua ama ya mbolea ambayo ulitoa kwa kuku ama kwa mbuzi. Ukachukua debe mbili za mmea za mchanga wa msituni, forest soil. Alafu ukachukua debe nne za mchanga wa mto. Haya yote ukachanganya, inatoa media ama environment ambayo inastahili kutoa miche ya nguvu ambayo inastahili kutoka kwa nursery. Ukishacha wewe otesha mbegu zako kwa hiyo mchanga, hiyo mix itakuwa sawa kabisa na utatoa mali ambayo ni ya maana. Ya tatu na ambayo ni muhimu zaidi ni kwa sababu hii ni certified nursery. Certified nursery ni kusema nini?
Certified nursery ni nursery ambayo imeandikishwa kwa taasisi za serikali ambao zinafaa. Taasisi ya kwanza inaitwa KEPHIS. KEPHIS ikisha ajiri ama andikisha nursery yako, ni kumaanisha ya kwamba standard ya material ambayo unatoa kwa hiyo nursery ni standard ya juu sana. Alafu tuko na Horticulture Crop Directorate, na pia nao wanaandikisha nursery yako. Ukiwa umeandikishwa na hizi taasisi mbili za serikali, na ikiwa Wizara ya Kilimo katika county na katika National Office Nairobi, kama wamejua hiyo nursery yako iko wapi, jinsi tulivyosema hapo awali, ukishai site, haya mengine sasa ni yale yanaleta umaarufu wa ile unatoa katika hiyo nursery. Ya kwanza unatoa hizi mbegu, utatoa wapi? Hizi mbegu ambazo umeotesha kwa mchanga ambao tulimix hapo awali, unazitoa kwa shamba ambalo miti inajulikana imetoka kizazi kipi, uzazi wa yale maembe yaliyotoa matunda ambao umefinya na ukatoa zile mbegu ili uzioteshe, inatakikana ijulikane umetoa wapi. Lazima utoe kwa mkulima ambaye shamba lake linajulikana ni aina gani. Hizo ni katika development ya rootstock, maendeleo ya kutoa rootstock ile ambao baadaye utakuja upachike na scions, alafu scions itoe ile variety ambayo unataka. Hiyo scion lazima nayo ujue inatoka shamba gani, shamba ambao limekaguliwa, variety ambayo inajulikana, ambao si mgonjwa, haina wadudu, ndio inaitwa certified scions. Ukishaleta zile scions katika nursery, unashikanisha na hii ambayo uliotesha ikakaa kama mwaka moja, mwaka wa pili ukakuja ikiwa unaipachika. Ukishaipachika itatoa mche ambao utapeleka sokoni. Unaweza kuwa na varieties nyingi kama apple, kama ngowe, boribo, yeyote ambayo inafaa katika sehemu unataka. Katika hii nursery ameotesha varieties nyingi, unaweza pata yote ambayo unataka, na ni kulingana na pale alitoa zile scions.